Yes, ni Harmonize kwa mara nyingine ndani ya video mpya ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, Sadaka Lawe in Town ni moja kati ya video kali ambazo zimetoka ndani ya mwezi wa 7.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Harmonize kwenye video mpya Sadaka Lawe. Konde Boy for everybody, Konde Boy in town anakuambia kwamba kama pesa ninazo nyingi na nimeshaanza kuzigawa. Harmonize mzee wangu.
Konde Boy huyu kutoka rekodi moja kubwa sana ya Konde Gang. Bana, ngoma iko vizuri, nimesikiliza vizuri sana. Yaani unajua Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye yuko vizuri sana. Tukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hapa Tanzania, Harmonize watu wengine wanasema ni namba moja, au sio? Ni msanii ambaye anafanya vizuri, ana IQ kubwa katika mziki, ana idea nyingi tofauti tofauti. Hii ngoma ametulia sana. Hii ngoma ukiangalia location zake ni location za Kinyamwezi sana. So tumeona kuna baadhi ya location hapa tunaona hamna kabisa, zipo kabisa hapa Tanzania. Yeah.
Hatari, hatari, hatari. Bwana, ukiangalia kwanza video vile ambavyo imeshutiwa.
Ndio.
Kwanza director ni mpya, director anaonekana kabisa sio Mtanzania, lakini hata mazingira ya location inaonekana pia sio Tanzania.
Ndio. Sio Tanzania.
Hii kama sio Nigeria itakuwa ni Kenya, lakini sana sana itakuwa Nigeria.
Yeah, hii ni Kenya, hii ni Nigeria, Nigeria, yeah.
Lakini moja kati ya kitu kizuri ambacho Harmonize nampongeza ni kujaribu kwenda na staili tofauti tofauti za mziki.
Ndio. Yeah.
Tumeona Harmonize mmoja kati ya msanii ambaye anabadilika kwenye ngoma baada ya ngoma kutokana na soko kwa wakati huo ambavyo lipo.
Ana change, yeah, anabadilika. Ndio.
Tumeona Harmonize sasa hivi amekuja na mapiano.
Lipo, yeah. Yeah.
Mapiano ni mziki ambao sasa hivi unafanya vizuri sana Afrika.
Unafanya vizuri.
Mziki wa South Africa, lakini sasa hivi umeteka sehemu kubwa sana ya bara la Afrika, kwa sababu hata Tanzania ukienda kwenye maklabu mbalimbali utasikia midundo ya mapiano vile ambavyo inakuwa inapigwa kwenye maklabu tofauti tofauti, masherehe tofauti tofauti.
Ndio. Ndio, yeah.
Lakini pia hata sio Tanzania, ukipita Kenya utaona wasanii wa Kenya wanaimba mapiano, Nigeria.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mziki ambao umekuja kushika soko ya mziki wa Afrika kama ambavyo miaka ya nyuma iliwahi kushika mziki wa Kongo, lakini pia hata mziki wa Nigeria nao ulifanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mapiano ni mziki ambao umekuja kwa nguvu kubwa sana. Ndio mpongeze Harmonize kwa sababu amefanya ngoma kubwa.
Katisha.
Unajua unakwambia ufanye mziki wa watu lakini ufanye kwa ubora mkubwa kama wao ama kuwazidi wao. Kwa hiyo Harmonize amefanya mziki wa South Africa ambao ameufanya kwa ubora mkubwa kama wao, ama unaweza kusema kwamba amewazidi hata wao.
Ndio. Sana, ubora mkubwa. Kwa sababu
Yeah.
kwa sababu ukiangalia hii video kuna vitu vingi sana ambavyo kavifanya Harmonize, yani kwa hali ya kawaida kawaida kuvifikiria ni vigumu sana. Umeona, tumeona mle katumia dola, maski, kwamba yani style fulani hivi ambayo imekaa kinyamwezi sana. Umeona? Katumia wanyama pia.
Yeah.
Umeona, tumeona katumia paka, mbwa, njiwa, katumia vitu kama hivi hapo.
Mbwa.
Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye umeona, tumeona kuku tena vingine kavitumia. Kwa hiyo Harmonize msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye hii ngoma. Mimi naweza nikampongeza kwa namna moja ama nyingine. Ni msanii ambaye amekuwa na ubunifu mkubwa sana.
Yeah, unajua mziki wa mapiano ni mziki fulani wa mziki, yani kwa South Africa wanachukulia mziki kama wa street, yani mziki wa kitaa, wa kitaani.
Kwanza ndio wa kitaa, alafu vile vile ni muziki ambao
Sasa na ndio maana hata kwenye video ya Harmonize hajataka kufanya kwenye mazingira fulani, labda mazingira magorofa makubwa, labda mabata nini.
ndio. Ndio. Yeah.
Umeona kafanya video mtaani. Tunaona mtaani watu wako kwenye nyumba za uswazi kabisa, tunaona wanyama, kuku, ni vitu ambavyo vinaonekana mtaani, viko mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize amejaribu kwenda na ile hali ya mziki wa mapiano vile ambavyo unataka nini, au sio?
Ndio, ndio, ndio. Yeah, yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho mtu wa kujiongeza sana Konde Boy. Lakini moja kati ya kitu ambacho Harmonize tumpongeze chingine ni kutengeneza watu wengi sana, mashabiki wengi kwa sana kwa sasa hivi.
Ndio.
Harmonize mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anatengeneza mashabiki wengi sana kutokana na mziki wake vile ambavyo upo, kwa sababu watu wanakuambia ili mradi uwafikie watu wengi uwe mtu fulani ambaye unajibrand sehemu tofauti tofauti.
Sana. Alafu kuna kitu chingine, turudi kwenye hapo kwenye mashabiki. Kuna kitu chingine ambacho watu wanakiongea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize yeye hana mashabiki, isipokuwa mashabiki wa Alikiba ndo wanahama kwa nani? Kwa Harmonize. Wewe hapo unaweza ukazungumza nini hapo?
Unajua kwa kiasi kimoja ama kingine unaweza kuona kwamba Harmonize toka alivyotoka Wasafi, kuna mashabiki ambao walijitoa kwa Harmonize kutokana na kuwa walikuwa Wasafi ambao unajua kitu gani kimesababisha mashabiki watu waseme kwa mashabiki wa Alikiba wanaenda kwa Harmonize, wa Harmonize wanaenda kwa Kiba, ni kwamba beef ile ambayo lilikuwepo toka zamani la Alikiba na Diamond ni watu ambao wana beef ambao linasemekana kwamba ni kubwa sana, na baada ya Harmonize kutoka Wasafi, mashabiki wa Kiba wakaona sasa kweli hapa tumepata sasa sehemu ya sisi, kwa sababu Alikiba hana zile fujo ambazo kama anazo Diamond na Harmonize.
Yeah. Wasafi kule. Ndio. Ndio. Sana. Ndio, ndio, ndio.
Sasa unajua kuna kitu fulani mashabiki wa Alikiba walikuwa wanaumia kutokana na msanii wao unaonekana kama amepoa sana hivi.
Ndio, kama yani alikuwa atoi kazi lakini
Yaani ameimba vizuri. Acha mbali kutoa kazi zile fujo. Unajua mziki sometimes unataka fujo.
zile fujo alikuwa hana.
Tunaona sasa hivi wasanii wa Marekani kama kuna mmoja juzi ametupa karibuni milioni 200 kwenye maji, kwenye swimming pool.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo zile fujo zinasababisha watu wakuzungumzie. Kwa hiyo zile vitu vya kuzungumziwa, kwa hivyo fujo fujo Alikiba alikuwa hana.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Alikiba walivyomuona Harmonize ametoka Wasafi na Harmonize zile fujo anazo, wakaona sasa hapa tutakuwa ndio sehemu sasa ya sisi kujinani yani.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wengi wa Alikiba wakaenda kwa Harmonize. Lakini imekuja kusemekana kwamba hapa juzi kati baada ya Harmonize kutoa nyimbo, Diamond kutoa na Alikiba kutoa, watu wakaja kumnani Harmonize kwamba bwana inakuwaje?
Ndio.
Mbona wewe unajua kabisa kwamba mashabiki wako ni washabiki ambao wametoka kwa Alikiba, alafu na wewe unatoa nyimbo.
Alafu tena unatoa nyimbo.
Sasa wewe inakuwaje?
Inakuwaje hiyo nyimbo haitaenda? Maana ndio tunaona maanisha hicho.
Haitaenda. Yeah. Lakini pia hata ulivyoangalia kwa watu ambao walisema ile audio ilikuwa kabisa, unaona kabisa audio ilikuwa inaenda slow.
Yeah. Ndio. Ilikuwa inaenda, yani ilikuwa imeenda slow sana ukilinganisha na kina Alikiba na Diamond, yeah.
Kwa hiyo ukaja kuona na Monde. Ukaja kuona mbona hapa kama pana ukweli fulani ambao upo.
Mbona kama pana ukweli fulani.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu waliongea hivyo kwa sababu Harmonize na Alikiba na Diamond walikuwa washatengeneza ufalme wao. Wale wana ufalme wao tayari.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ule ufalme kuuvunja lazima watokee wapya, ambao ndio hao tunaona kina Harmonize na yatokee wengine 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 wengine.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho mi sidhani kama kitakuwa kina make sense kwamba eti Alikiba katoa Harmonize asitoe.
Ndio. Yeah.
Hiyo kitu mimi sidhani na siuiunge mkono hata kidogo.
Na tukirudi kwenye idea ya hii ngoma, kuna baadhi ya location tumeona watu wanapenda sana kuzitumia. Wamelala, style kama wamelala, tumeiona kwa Burna Boy, tumeiona kwa Diamond Platnumz, tumeiona tena kwa Harmonize. Hiki kitu watu wanasema kwamba wasanii wa Tanzania wanapenda sana kuiga. Kuna baadhi ya clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond kalala chini na ka clip cha Burna Boy, Burna Boy naye kalala chini. Watu wakawa wanasema mbona Diamond kama kaiga. Sasa tumeona tena kwa Harmonize pia amelala chini. Kwa upande wako unaweza kuzungumza nini hapo?
Unajua wabongo tuna kawaida moja ya kutokujiamini na vitu vyetu ambavyo huwa tunavifanya.
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani Burna Boy kafanya video kalala chini.
Ndio.
Sasa mimi nisilale chini kwa sababu Burna Boy kafanya.
Yeah.
Kama yeye kasimama, mimi nisisimame kwa sababu Burna Boy kasimama. Kwa hiyo tunakuwa Watanzania hatuna vitu vyetu kusema labda tujiamini hapa, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba mziki wetu wa Tanzania tunaofanya huwa tunaambia bwana huyu kaiga kutoka kwa msanii fulani wa Nigeria ama msanii fulani wa wapi.
Ndio. Yeah.
Yaani hatuna ile kusema kwamba hii kaiga kwetu, lakini ni kwamba watu hawajui kwamba hakuna kitu kipya kwa miaka hii ya sasa hivi.
Msanii yule kule kaiga kwetu. Ndio. Ndio.
Yaani ni kwamba vitu vingi ambavyo tunaviona ni kwamba vimeshafanywa.
Ndio.
Lakini hata ukiangalia kwenye nyimbo ya Kamata ya Diamond na nyimbo ya Burna Boy ni vitu tofauti.
Ya, ndio.
Hata ukiangalia vile ambavyo walikuwa wamekaa, pose walizokuwa wamekaa, huyo alikuwa amewafunga watu wake haonekani, Diamond alikuwa amewaachia watoto na nimeona.
Ndio. Amewachia afu anacheza.
Sasa ukiangalia unaona vitu tofauti, kwa sababu hata tuliona hata kwenye nyimbo ya Harmonize Koffi Olomide na H Baba, watu walijaribu kukompea mavazi ya Harmonize yale ambayo alikuwa ameweka vijiko na uma na mavazi ya Michael Jackson.
Ndio. Ndio. Yeah, yeah.
Umeangalia? Sasa unaona kwamba watu wanashindwa kujiamini kwa vitu vyao ambavyo wao wenyewe yani sisi wenyewe tunavyo. Ni kwamba huwezi, yani huwezi kufanya kitu kipya.
Wewe unaweza ukaona ni kitu gani ambacho huwa kinapelekea zaidi watu mpaka kuwa na compare hivyo, kuna kuonekana kwamba kama sisi hatujiamini fulani hivi.
Ndio maana nikakwambia hivi, wabongo wenyewe hatujiamini.
Yeah.
Yani unachokifanya wewe unaona kama kuna mwenzio tayari ameshakifanya. Hata wewe sasa hivi unaweza ukawa na idea yako sasa hivi ukaitoa idea yako hiyo, lakini ukaipeleka kwa watu, watu wakakwambia hii idea umeiga, kwa sababu sisi wenyewe hatujiamini, kwa sababu haiwezekani
Bado industry.
kwa sababu hata wa Nigeria wenyewe mpaka kuipata ile tune ya mziki wao ambao tunauangalia sasa hivi, ambao tunasema huu ni mziki, ukisikia beat unasema hii beat ya Kinigeria.
Ndio. Yeah.
Walihangaika sana. Mwanzoni mwa mwaka 2000 wa Nigeria walikuwa wanapata shida sana.
Walikuwa na kopi kopi sana.
Walikuwa wanakopi sana mziki wa Kongo, mziki wa wapi, mpaka sasa hivi tutakuja kuipata mziki wao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wa Bongo sasa hivi ni kwamba ukiona mbongo amekopi mziki wa mapiano, sijui anakopi beat za Kinigeria, ni kwamba bado tuko katika harakati za kutafuta nani yetu sasa hivi.
Ndio. Ndio. Tune yetu.
Ndio maana kuna miziki inaingia sasa hivi hapa katikati, kama miziki ya kina Singeli, miziki ambayo imekuja hapa katikati, bado tunajitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo itakuja fikia kipindi tutakuwa kama wao ama zaidi ya wao, kutokana na wao wenyewe pia walipata shida kama ambavyo sisi hapa tunahangaika sasa hivi, mara tunaimba huku, mara tunaenda huku, yani hatueleweki.
Yeah.
Wa Nigeria nao pia walifanya hivyo, tena wao walihangaika sana kwa sababu wao walikuwa chini zaidi kimziki na Kongo walikuwa juu zaidi kwenye mziki wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumza kama kuigaiga, lakini hakina mantiki yoyote katika industries.
Yeah. Bana, kwa upande mwingine mimi naweza kusema kwamba Harmonize ametisha sana, umeona eh? Na kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana kuhusu ule ushauri wa Mange Kimambi kwamba Harmonize au ana delay kuanza kutoa ngoma akiona labda nani Diamond katoa ngoma, ALIKIBA katoa ngoma, yeye ya delay kwamba eti awape nafasi. Kwa upande wako unaweza ukazungumza nini? Harmonize yuko right kuwapa nafasi wale wakitoa ngoma ama nini hapo?
Kibiashara haiko hivyo rafiki yangu, ni kwamba shida ni kwamba mkitoa nyimbo siku moja, lakini kama mmepishana siku siku, sasa kuna ubaya gani?
Ndio. Hamna ubaya.
Ukiangalia ALIKIBA katoa leo, mimi natoa kesho, Diamond anatoa kesho kutwa. Sasa kuna ubaya gani?
Hamna ubaya.
Shida tungezitoa zote siku moja, hapo shida. Mange Kimambi naye aliongea kwa upande wake, kwa sababu yeye Mange Kimambi watu wanamjua kwamba anamsupport sana ALIKIBA.
Ndio.
Kwa hiyo alitaka kuongea vile kama kuona kwamba Harmonize pengine angekuja kuharibu upepo ule wa ALIKIBA.
Ndio. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani hakuna mantiki yoyote, kwa sababu mziki unataka mashindano na mashindano yenyewe ndio yanakufanya mtu upate show na upate kuzungumziwa sana.
Yeah. Yeah. Tu. Yeah.
Haiwezekani mimi naona kabisa na nyimbo yangu ndani nimepanga tarehe yangu ya kuitoa, afu ALIKIBA katoa ama Diamond katoa, mimi nisije nisiitoe kwa sababu mtu fulani katoa.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Hiyo kitu haiwezekani.
Sasa turudi kwenye hii ngoma yetu ya Sandakalawe. Umeona eh? Ni ngoma ambayo imetulia sana. Unaipa asilimia ngapi? Tukiangalia location, tukiangalia director kutoka Film Hunter, umeona katisha sana. Unaweza ukaipa asilimia ngapi ngoma ya Sandakalawe?
Ni bonge moja la video, lakini pia ni bonge moja la audio.
Ndio.
Wanakwambia kwamba ili mradi ufanye kitu cha nchi ya tofauti kama hii Harmonize ambayo umeifanya, uwe kama Harmonize kafanya mziki wa mapiano, ili mradi uwe bora zaidi na uzungumziwe, ufanye zaidi ya wao ama ufanye kama wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Harmonize amefanya kitu kama wao tena zaidi ya wao.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amefanya kitu kikubwa sana sana, na ndio maana pia hata audio yake waliogopa kule wakaipiga nani copyright.
Ndio. Ndio.
Umeona, wakaona huyu mbona amekuja na kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Lakini pia moja kati ya kitu cha kupongeza ni kwamba ni amapiano, lakini imefanyika na producer wa Bongo ambaye ameifanya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma kali, ngoma kubwa ambazo Harmonize kwenye maklabu yote Tanzania, lakini pia East Africa, lakini pia hata sehemu kubwa ya Afrika watakuwa sasa hivi wanacheza Sadakalawe ya Harmonize Konde Boy for everybody.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, bana tumpongeze sana Harmonize kwa kazi hii aliyoifanya. Ni kazi ambayo kubwa sana, inaenda vizuri sana. Na pia Harmonize ameweza kutanua wigo pia, kwa sababu unapoimba mziki wa nchi fulani, yani mziki wako unazidi kupanuka zaidi, au sio? Bana, kama hujaiangalia hii ngoma unaweza ukaicheki sasa ukaona jinsi gani Harmonize unyama alivyofanya mle ndani. Bana, hii ni Top Level TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ.
Mimi nijue kama Ngovi TZ.
Bye bye.